Upendo ni katika dini, yaani dini yetu ya Kiislamu, miongoni mwa mambo ambayo kwamba inataka dini ya Uislamu, Uislamu unataka na ni katika mafundisho ya Uislamu, basi ni upendo. Na upendo sio mdomoni kwa kutamka na kupenda, sio upendo huo, na wala sio upendo kwa kuzungumza, na wala sio upendo kwa sababu mtu limempata jambo au limemkosa jambo ukamsaidia au akakusaidia ikawa ndiyo upendo. Hatupo huko, lakini huo vile vile ni upendo. Upendo tunaozungumzia sisi ni upendo ambao kwamba una daraja tofauti. Unaweza ukamwambia mtu nakupenda, kwa sababu hata mkeo unampenda, mwanao unampenda, jirani yako unampenda, rafiki yako unampenda, muumini mwenzako unayeswali naye unampenda. Huu ni upendo. Lakini upendo gani tunaozungumzia sisi? Ni upendo ambao Mwenyezi Mungu ameusema katika Qur'an ndani ya Surat Al-Hashri. Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, walladhina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim, yuhibbuna man hajara ilayhim wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu, badala ya mahabba, wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasatun. Al-aya. Ndio upendo ambao tunauzungumzia sisi aliyoutaja Mungu katika Qur'an, na ndio maana tukasema upendo ni katika dini, kama ilivyokuwa ukweli ni dini. Kama wewe utakuwa sio mkweli kwenye biashara zako, kwenye mishughuliko yako, kwenye biznesi zako, kwenye mihangaiko yako, sio mkweli, unayo dini, lakini dini yako pungufu. Dini si Musa, Isa, lakini dini yako pungufu, lakini unayo, lakini ina mapungufu kama sio mkweli. Kama vile utakavyokuwa mfano wake, wewe unawazushia wenzako. Moja ya sifa zako wewe ni sifa yako kuwazushia watu mambo. Sasa kama itakuwa kwenye simu, sasa kama itakuwa kwenye vijiwe, sasa kama itakuwa katika mabarabara, lakini kazi yako kutengeneza michongo, mambo yako kuwazushia watu mambo. Kwako ni ujanja, kwako ni fahari, kwako ni majivuno, lakini dini unayo, si unaitwa Musa Isa, lakini dini yako ina mapungufu. Kila jambo ambalo Mungu amelikataza ukiwa unalifanya, dini yako inayo mapungufu. Chukulia hivyo hivyo kusengenya, chukulia hivyo hivyo kugombanisha, chukulia hivyo hivyo zinaa, chukulia hivyo hivyo kuchukua wake za watu, chukulia hivyo hivyo umbea, kazi yako umbea, udaku, dini yako ina mapungufu. Hii ni mifano tu, Lakini kipengele chetu upendo ni katika dini. Sasa upendo una fadhila na una thawabu na una malipo makubwa zaidi kama ukiwa upendo wa dhati ukawa ndani ya moyo. Na ndio maana Mungu akawasifu maswahaba tena na sifa zenyewe zikapigwa mstari kwenye Qur'ani mpaka leo tunazisoma, na ukisoma unaandikiwa thawabu. Walladhina tabawwa'u dara, na wale ambao kwamba tabawwa'u dara aisakanu dara alhijra, wameishi Madina, na wale ambao walioishi Madina, waliokuwa Madina, Mungu anakusudia maansari, wale ambao waliompokea na waliomtetea mtume wetu Muhammad, ndio walladhina tabawwa'u dara. Moja hiyo nukta ya kwanza. Kwanza tabawwa'u dara, walikaa Madina miaka miwili kabla ya kuja Mtume Muhammad. Wao wako Madina, wanafanya nini? Wanaandaa maandalizi ya kumpokea mtume na maswahaba. Tabawwa'u dara, kwa sababu pale si kwao. Kwa nini Mungu aseme tena wamekaa Madina, wameishi Madina? Anakusudia maandalizi, hakusudii kukaa pale, ni kwao, lazima wakae waishi. Lakini anachokusudia kwenye Qur'ani tabawwa udara, waliketi pale Madina miaka miwili wakiwa wanamsubiri mtume na maswahaba. Ndio maana tabawwa udara, wameandaa majumba kwa ajili ya kufikia nani? Sio ndugu zao, sio familia zao, sio wajomba zao wala mama zao. Kuna watu wanawasubiri, hawana udugu nao. Tabawwa udara, moja hiyo, walladhina tabawwa udara. Alafu walimana, nukta ya pili, shukrani. Walladhina tabawwa udara walimana, nukta ya pili, ndio tujue kwamba daraja ya mapenzi mahaba sio ndogo. Wameandaa vyao kwa ajili ya watu, lakini walikuwa wanaswali hapo, sio kwamba walikuwa hawaswali. Ni daraja adhimu, ukatoa chako ukaandaa chako kwa ajili ya mtu. Mapenzi bado Mungu hajayataja bado. Walladhina tabawwa'u dara wal imana, aya ilibidi iwe hivi, walladhina tabawwa'u dara min qablihim wal imana, ndio ilibidi iwe hivyo aya, yani mrorongo wa aya ilibidi uwe hivyo, lakini imetangulizwa, imecheleweshwa, imecheleweshwa, imetangulizwa. Matamko yametangulizwa, mengine yamecheleweshwa, mengine yamecheleweshwa, mengine yametangulizwa, kwa sababu kuna jambo adhimu Mungu anataka alitamke, aliseme, aliongee, jambo kubwa mno. Wal imana, kwanza wametoa vyao, walikuwa wanaswali, walikuwa wanafunga, walikuwa wanakirimiana, lakini baadaye ndio tabawa udara, waliandaa makazi yao ndani ya miaka miwili. Wal imana, halafu na imani, maana yake imani yao waliifanya ikawa na ikhlas. Imani haiandaliwi kama nyumba. Nyumba itajengwa, utachimba misingi, sijui utaweka sijui nini, sijui utaweka mawe, sijui utaweka matofali, sijui utaweka, lakini imani hamna. Imani haiandaliwi kama nyumba, ina namna ya kuandaliwa kwake, alafu baadaye imani inakuwa na ikhlas. Ile imani inakuwa na ikhlas. Wal imana, lakini kabla hujaiandaa imani na kabla hiyo imani hujaitengeneza, na hiyo imani kabla hujaifanya ikawa na ikhlas, inataka maandalizi ili iwe na ikhlas. Ndio maana ikawa nafasi ya pili, wal iman, yani akhlasu fil imani, imani yao ilikuwa na ikhlasi. Sisi tuna imani, huyu ana imani, yule ana imani, mwingine ana imani. Muislamu yoyote ana imani, yoyote yoyote, awe atakavyokuwa, si ana la ilaha illallah na Muhammadur Rasulullah, si amemwamini Mungu, amemwamini Mtume Muhammad, mtume wa mwisho, ameamini kuna malaika, ameamini kuna vitabu, ndio imani hiyo. Lakini imani hii ndio imani hii, walladhina tabawwa'u dara wal iman, sio tofauti. Akhlasu, kuna imani ambayo inakuwa ina ikhlas, ndio hii sasa wal iman.
Walikuwa na ikhlasi katika imani yao, kwa sababu kabla ya hapo hata huku nyuma walikuwa na imani. Kwani walikuwa hawana imani mpaka Mungu aitaje? Walikuwa na imani na walimwamini Mungu na walimwamini Mtume Muhammad tena akiwa Madina. Lakini hii imani, imani gani? Akhlasu fil imani, walikuwa na ikhlasi ya hali ya juu katika imani. Wacha imani ya jina. Musa anaitwa Musa, Juma anaitwa Juma, ana imani yake, lakini ukiangalia matendo yake tofauti. Inawezekana akaitwa Musa, akaitwa Juma, akaitwa Mahmudu, lakini hata kuswali haswali. Alaka, mahusiano na Mungu wake hakuna. Matendo anayoyafanya tofauti kabisa, matendo mabaya ya kifuska, ya uovu, lakini imani anayo. Imani gani? Ya kumwamini Mungu na mtume na vitabu. Ukimfuata, ukimwambia, ukimdokonyolea, ukimwambia bana, Mungu ili bana alipendi jambo, fanya hivi, usifanye hivi, usifanye hivi, atakwambia inshallah, niombe dua hivi na hivi, kwa sababu ana chembe chembe zile za imani. Lakini ukiwa na imani sio kwamba ndo una mapenzi, una upendo. Hapana. Kwani hakuna watu wana imani? Kwani hakuna watu wana imani zao? Hao hao wenye imani, ana imani, ana imani huyu, ana imani, matendo yake mbona huyo huyo inawezekana akawa ndo mchawi, si ana imani? Waliyadhu billah. Mbona huyo huyo ndo inawezekana anayekata udugu kwa baba yake au kwa mama yake au kwa mmoja katika familia yake, si ana imani? Lakini imani anayo, lakini sio imani wa akhlasu fil iman anayoikusudia Mungu. Imani hii ndio inaleta natija mbele. Walladhina tabawwa'u dara wal imana min qablihim, waliandaa. Kumbe waliandaa min qablihim, kabla ya wale muhajirina kutoka Maka kuja Madina. Wao walikuwa wanajiandaa, wameandaa makazi yao, wameandaa imani yao, halafu baadaye yuhibbuna man hajara ilayhi. Mungu ameleta sifa ya tatu, imani ipo nyuma, yani ni sifa ya tatu. Ndio maana kwenye hadithi imekuja la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu, hadithi ambayo tunaisoma, la yu'minu ahadukum. Imani gani hii? Imani gani? Nani asiyokuwa na imani? Mbona Mtume anasema la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi, mpaka apendelee kwa mwenzake kile anachopenda yeye mwenyewe. Hii imani gani? Ndio imani tunayoizungumza, sio daraja ya maswahaba wala sio mustawa wa maswahaba, lakini na wewe unakuwa na daraja yako. Hakuna mtu anayefikia daraja ya maswahaba, lakini imani inakuwa tofauti. Hii ndio imani ambayo kwamba iliyokuwa na ikhlas, yaani wewe unafikia sifa ya mwenzako apate, we ukose. Ndio hiyo hata yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Wewe unapenda upate, ukiingia katika mambo yako ya mishughuliko ya kibiashara, ukiwa unafanya kazi, unatamani akija mfanyakazi umuuzie kwa bei ambayo kwamba yenye faida kwako, ndiyo basi hiyo utamani kwa mwenzako, yeye apate faida, wewe ukose. Imani hali ya juu, yeye apate faida, wewe ukose. Unaweza ukasema la yakadu yujadu fi asrina hadha, unaweza ukasema hivi, inakaribia kukosekana katika zama zetu hizi imani ya sampuli hiyo.